Ya ushambuliaji ambayo mara nyingi imekuwa ikizungumzwa haina ukali ule ambao ulikuwa unatarajiwa. Raia wa Burundi anakuja kukutana na Ntibazonkiza pale kuongeza nguvu katika safu ya ushambuliaji.
Kwa mujibu wa profaili yake ambayo ni inapitika hapa, ni jina lake Fiston Abdul Razak, umri miaka 27, kimo chake ni 5.9, position ni striker. Klabu ambayo ametoka sasa hivi inaitwa NP ya pale nchini Misri, jezi anayovaa namba 12, lakini vilabu alivyowahi kuvipitia
Nchini Misri. Hiyo jezi ya wapi? Na ukapewa Yanga au alikuwa anavaa?
alikuwa anavaa huko.
Ah, okay.
Labda anaweza akaendelea kuvaa. Mwaka 2009 mpaka 2012 alicheza LLB Academy ya pale pale nchini kwao Ehe, baadaye akatoka akaenda Rwanda kucheza katika klabu ya Rayon Sports mwaka 2012 ambapo hatukuelezwa alifunga magoli mangapi.
Burundi.
Hii yote inaenda kimya kimya. Mwaka 2013 alicheza katika klabu inaitwa Delbos Noise ya pale pale nchini kwao Burundi, kabla ya kwenda Sofapaka mwaka 2014.
Sawa. Kenya hapo.
2015 msimu huo alicheza michezo
Sofapaka ilikuwa ya moto kipindi hicho.
Alicheza michezo 19 akifunga magoli 12 msimu huo.
Msimu mzuri huo.
Ehe, lakini 2015 2017 alicheza katika klabu ya Mamelodi Sundowns.
Ya Afrika ya Kusini.
Akacheza michezo miwili tu akafunga goli moja,
Sawa, rekodi pia si namba mbaya. Michezo miwili goli moja.
akaondoka hapo. Hapo alicheza michezo miwili tu. Baadaye akaenda katika klabu ya Bloemfontein Celtic ya kule kule Afrika Kusini, michezo 31 magoli matano.
Afrika ya Kusini. Sawa.
Kisha akaenda katika klabu ya Diagusto ya pale Angola.
Angola.
Hapo hakuelezwa kama alicheza wala hakufunga. Ehe, akatoka pale 2017, 2018 akaenda katika klabu ya Al-Zawara. Hii haijaelezwa ni wapi, nafikiri ndio tukaendelea kuiangalia. Hakucheza na kwenyewe wala hakufunga. Baadaye mwaka 2018 2019 akajiunga na klabu ya JS Kabylie ya kule Algeria, michezo sita akafunga goli tatu.
Ya Algeria. Kabylie ni ya Algeria. Si mbaya.
Ehe, na mwaka 2019 2020 alikuwa katika klabu ya ENPPI ya wewe umesema kwamba ya nchini Misri, ambapo pia haijaelezwa kama alicheza ama alifunga.
Hiyo NPI ya nchini Misri. Sawa.
Kwa ufupi hiyo ndio
Januari 2021 anasajiliwa na klabu ya soka ya Yanga. Kocha Cedric Kaze nafikiri atakuwa anamfahamu kwa sababu anatoka taifa moja, lakini yuko Ntibazonkiza pale. Nafikiri inaweza kuwa ni sehemu ya mapendekezo pia kuona tukicheza na huyu tunaweza tukafanya kitu.
Na inaonekana ni mapendekezo pia ya mwalimu kwa maana kwamba anamtambua vizuri kupitia timu ya taifa kuachana na hizo rekodi za klabu.
Za klabu.
Nadhani ndo.
Na kweli kwenye timu ya taifa amecheza michezo 49 kafunga magoli 19.